Na wapana taarifa, japokuwa walikufa. Walikuwa wana sifa njema ilo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu, sifa zote njema anazistahiki yeye Allah muumba ulimwengu na vilivyomo. Kisha swala na salamu zimfikie kipenzi chetu Hashimu pamoja na ali zake walio wakarimu. Mpenzi mtazamaji, ni mara nyingine tena tunakukaribisha kujumuika nasi ili kuendelea na kipindi chetu hiki, kipindi cha mashukio ya akhera. Nikiwa wako kama ada Suleiman Ali, na pamoja nami kwenye studio si mwingine bali ni shekhe wetu na ustadhi wetu Ustadh Hassan Roki. Tuliweza kuangalia ni vitu gani, tuliweza kuangalia ni vitu vipi ambavyo vinamfanya mtu apate hali ngumu ya kubanwa na kaburi lake, na tulikuwa bado tunajadili mambo haya, na bila kupoteza muda nitamkaribisha shekhe ili aweze kutupatia mafunzo alotuandalia kwa hii leo. Assalamu alaikum shekhe.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu.
Karibu kwenye studio.
Asante sana Sheikh Suleiman. Bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Swala na salamu zimshikie bwana wetu kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Tuko katika mlango wa kaburi, tunaangalia hali zilizopo katika kaburi. Tumezungumza matendo ambayo yanasababisha mtu kubanwa na kaburi, adhabu hii ya kubanwa na kaburi. Alafu tukataja kisa cha huyu sahaba mkubwa ambaye Mtume alisema kwamba alikuwa anabinywa na kaburi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kutounganisha udugu au kuwa katili katika familia yake. Tunaendelea na kudhukuru na kutaja mambo ambayo yanahusiana na kaburi hapa. Kuna makundi fulani ya watu ambao okay, tukitaja kaburi ni katika ardhi, sio? Lakini kuna watu wengine huwa hawazikwi. Kwa mfano, yupo sahaba alikuja akamuuliza Imam Ali Ar-Ridha alayhi salam, ambaye ni imamu wetu wa nane, kwamba itakuwaje kuhusu watu walioliwa na wanyama au walionyongwa au waliokufa maji, hawa je na watabinywa na kaburi ama kutakuwa kuna nini? Watu walionyongwa, ametaja watu walionyongwa kwa sababu zamani watu walikuwa kinyongwa, anaachwa pale pale kwenye kile kitanzi chake mpaka anaoza na anaisha kabisa kabisa. Wanyama wanakuja wanamla, kama zama zile za Nabii Yusuf, zama za Nabiullah Isa wakiwa wanawekwa katika misalaba. Kwa hiyo ilikuwa hazikwi, na yule anailiwa na wanyama pia naye inakuwa hali kadhalika kwamba hatoingia katika ardhi, na yule anayekufa maji kwamba hatoingia katika ardhi. Sasa ni vipi nimezungumzia kuhusu kibano cha kaburi wakati hawa watu aslan hawatoingia kaburini? Itakuwa sasa nyinyi watu wengine watakuwa wamesalimika na wanatakana kuwa na binywa. Imam akasema ndio, wao pia watakabiliwa na adhabu hiyo, kwa kuwa Allah wa ardhi ndio yule yule Mungu wa upepo, ndio yule yule Mungu wa maji, ndio yule yule Mungu wa wale wanyama. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ataamrisha ule upepo huo ni wenye anajua, anaweza, kwa sababu Allah ala kulli shay'in qadir. Ataamrisha yale maji yawe ni wenye kumbana pia katika kwa kila mtu awe hali yake ni wapi, ndani ya tumbo la mnyama pia ataamrisha kwamba awe anabana. Lazima kama atakuwa masharti ya yeye kubanwa katika kaburi yametimia, basi atakuwa ni mwenye kubanwa na kaburi. Ipo hadithi pia kutoka kwa Imam Jaafar As-Sadiq ambaye anasema pia hakika Mola wa ardhi na upepo ni mmoja, na huyu ni huyo huyo, yeye huamuru upepo kumbana aliyekufa, na ubanaji huu ni wenye maumivu zaidi kuliko ule ubanaji wa ardhi. Ubanaji wa upepo anasema kwamba ni wenye ugumu zaidi kuliko ule wa kubinywa na ardhi. Kwa hiyo ni lazima tuepuke mambo kama haya ambayo tumeyataja, mambo ambayo yanasababisha, ikiwemo ni kwamba kuwa wewe unavunja uhusiano na huwasaidii watu. Kipo kisa hapa cha mwanazuoni ambaye inatajwa kwamba alim alifika kaburini. Alipofika pale, wale malaika akamwambia kwamba wewe una adhabu ya viboko 100, kunatakana kukuadhibu kwa viboko 100. Alim akasema mimi siwezi, viboko 100 siwezi nikavivumilia. Kwa hiyo akawa na bargain, akazungumza nao mpaka kabaki kiboko kimoja. Akasema kabla hamjanipiga niambieni kosa langu. Kosa langu ni gani? Akaambiwa wewe kuna wakati wewe umekuwa huwahurumii ndugu zako.
Kuna hiyo kwamba alikuwa harumi. Kuna wakati mwingine akaambiwa kwamba kuna siku uliswali wewe bila udhu. Huyo alim wakati fulani aliswali bila udhu. Huwezi ukafikiria kwamba alim anaweza akawa ataswali, yani alim ataswalije bila udhu? Ni inama Mwenyezi Mungu anasema katika wale watu ambao wana Kiarabu chake kidogo kimenipita kwamba wale wanaomwabudu Mwenyezi Mungu zaidi, wanaomcha Mwenyezi Mungu ni maulama. Kwa wale wanaonicha mimi Mwenyezi Mungu zaidi ni maulama. Sasa huyu alim ambaye anamcha Mwenyezi atawaswalije bila udhu? Inakuja rafiki katika fikra zangu nasema kwamba labda alipitiwa kwa mfano, au zilikuja zile shaka katika masala ya istishab katika fiqh, katika usul, kwamba umepata una yakini lakini ikaja shaka, kwa hiyo unafanya unabuni katika ile yakini. Umetoka nyumbani una hakika kwamba niliingia nimetawadha, baada ya kutoka chooni nimefanya nini? Nimetawadha. Lakini ukafika njiani ukaja ukaanza kushuku, mimi nimetawadha, nimebaki niko katika udhu ama udhu wangu umevunjika. Kwa hiyo kwa sababu ulikuwa na yakini, hii shaka, kwa sababu kauli inasema kwamba shaka haivunji yakini. Kwa hiyo inabidi unarudi kule unasema kwamba mimi nimetawadha. Ukija ukishuku kwamba leo umeamka swala subuhi na ukaingia msikitini unajua umeswali, alafu ikaja shaka kwamba ili swali yangu iliswihi ama haijaswihi, unakuwa unabuni katika kwamba swala imeswihi kwa sababu umefanya nini? Kwa hiyo huenda akawa alifanya kitu kama hiki kwamba ni istishab kwamba nimetawadha, na ikaja ikatokea kwamba ule udhu ulikuwa umevunjika, kwa hiyo akabuni kule. Kwa hiyo inanikumbusha yule mwanazuoni mwingine alikuwa akisema kwamba hata katika maisha yake ya kawaida hafanyi istishab, yani istishab yeye kwamba kwake hawezi ikatumika. Kwa hiyo anafanya ihtiyat kila wakati. Akishuku kwamba nimetawadha ama sijatawadha, anakwenda mara moja anatawadha, anajadidi udhu, sababu si haram tena kutawadha, anajadidi, vunja udhu, anakuja anajadidi udhu, anatawadha tena kwa nia ya kuwa labda ukiwa umevunja udhu. Kwa hiyo anaambiwa huyu mwanazuoni kwamba wewe uliswali bila udhu, huenda akawa alifanya istishab. Akasema oh, kumbe niliswali bila udhu, okay, sawa sawa, nitakubali kuchapa. Na akaambiwa kwamba pia kuna wakati mmoja ulipita karibu na mtu dhaifu aliyekutaka msaada na wewe ukampita kumsaidia. Kosa kubwa sana hilo alilofanya, kwamba kuna mtu amempita ni dhaifu na yeye ana uwezo lakini hakumsaidia. Kwa hiyo inasemekana alipigwa kile kiboko kimoja ambacho kilijaza moto katika kaburi lake lote. Kiboko kimoja tucho kilifanya kazi hiyo. Ingekuwa ni viboko hivyo vyote 100 ingekuwaje? Wale majoka wa kaburini wale. Na kuna hadithi ya Mtume inasema kwamba kama mtu hatomsaidia ndugu yake mu'min aliye katika shida, hata baada ya kuwa yeye anao uwezo wa kumsaidia, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atammuadhibu kwa majoka, atatuma majoka kule kaburini, akawa ni yenye, kuna joka linaloitwa Shaja. Kwa hiyo joka hili litakuja litakuwa linamuuma katika vidole, na inasemekana kwamba hata baada ya kuwa ile dhambi imeondoka, baada ya kuwa amemaliza, itaendelea kumuuma, imuume baada ya maswali na muuma mpaka siku ya Kiyama. Zipo riwaya zimesema hivyo, lakini kuna nyingine zinasema kwamba ataadhibiwa pale pale katika ile kaburi na kwa kuumwa na hili joka, na ikiisha ile kuulizwa basi inakuwa imeisha, roho yake inakwenda kule inakotakana kwenda. Kama alikuwa ni mtu mwema inaenda Wadi Usalam kama tutakavyokuja tutasema, na nyingine kama ni za makafiri zinakwenda Wadi ul Barhut. Amali ambazo zinasababisha kumwokoa mtu kutokana na mbinyo wa kaburi ni amali gani? Katika matendo ambayo humwokoa mtu kutokana na mbinyo wa kaburi, na ni lazima kwamba watu wawe waangalifu katika masala kama haya. Kisa ambacho tumekitoa ni kwamba ni mwanazuoni huyu ambaye ameswali bila udhu. Kwa hiyo lazima sisi wengine tunafanya hivyo, tunaswali bila udhu, wakati mwingine tunapitiwa. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba kila wakati tunaswali tukiwa katika hali ya udhu. Wakati mwingine tunafanya udhu ambao hauswihi. Kwa mtu aangalie kwamba ule udhu anautawadha yeye, je, umeswihi kulingana na zile sheria? Kwa afate kila kitu, awe makini. Masala ya ibada ni masala mengine mazito sana ambayo lazima uangalie tahara. Na tulikuwa tumetaja kwamba kutojisafisha vizuri, hii si haina irtibat na mtu mwenyewe, haina, si kwamba ni yeye mtu mwenyewe peke yake, bali ni watu wengine walio kando yake. Kwa mfano kuna kina mama ambao wananyonyesha na watoto wadogo, wale watoto wanajikojolea. Alhamdulillah leo tumesahilishiwa vitu vimekuwa rahisi. Unanunua Pampers, inavuta mikojo haizi ikatoka, na unambadilisha mtoto kila wakati. Kwa hiyo unabakia kuwa salama nyumba. Lakini kuna wengine wanawacha watoto wanajikojolea, wanakuja wanakaa kwenye viti labda, kwa hiyo najisi anaisambaza kila mahali pale ndani, na vile havitowahi kuoshwa hata siku moja, havitowahi kutoharishwa. Aslan tahara mwanzo hawaijui.
Watakuja, atachukua kwa mfano ni amekojoa mtoto kwenye floor, anakuja na beseni au ndoo ya maji imejaa, anakuja anaweka ile rag pale ndani dasta, anakuja anagusa gusa pale kwenye ile mikojo, anaikusanya, anarudisha wapi? Sheikh Suleiman. Kisha anakamua tena, anakuja anapangusa tena chumba kizima. Kwa hiyo anafanya nini hapa?
Ambayo ni mau kalil pale ishachafuka pia.
Mau kalil kwa kuguswa tu na najisi, haitakani kwamba imegeuka zile sifa zake, kwa sababu ni maji si mengi, maji hayajafika kwa maji ya katika ndoo yanachafuka kwa kuingiwa tu kidogo na najisi. Kwa kile anachokifanya, badala ya kuondoa najisi pale mahali pamoja, anachokifanya huyu anayosha ni kwamba anachukua najisi hapa, anaisambaza chumba kizima, basi anabaki kuwa au pale yale maji yale anachukua na nguo zingine, amechukua najis kutoka kwenye sehemu ndogo ya nguo moja, amesambaza nguo 20 na hatozitoharisha zinakuwa. Kwa hii ni kitu ambacho ni lazima watu waangalie kwamba watoharishe, waingie katika milango ya fiqh ya tahara waangalie, na zipo hotuba nzuri sana ambazo nafikiri zimesajiliwa za mashekhe wetu, hasa Sheikh Hassan Mwalupa ambaye amesajili na amezungumza bahthi nzuri sana, polepole taratibu, vipi utakavyotaharisha kitu ambacho kimenajisika, na vipi ambavyo vitu vingine ambavyo labda haviwezi vikatoka, kwa mfano carpets, vipi utakuwa unaweza ukazisafisha. Amezungumza bahthi nzuri sana. Nafikiri itakuwa bora zaidi kama msikilizaji atajaribu kuzitafuta hizi, mtazamaji atajaribu kuzitafuta na apate faida katika masala kama haya. Ama na ndio zishawekwa katika YouTube, zishawekwa na walio katika maeneo ya karibu na Mombasa.
Nafikiri zipo pia kwenye YouTube zishawekwa,
Nafikiri shekhe yuko sehemu inaitwa Matuga, ipo pa karibu tu pale pale, wanaweza wakawasiliana na shekhe, na zipo hotuba zake nafikiri pia zimesajiliwa kwenye CDs tofauti tofauti, anaweza akaangalia akajifunza akazoea akajua ahkam ni zipi, kwa sababu ni mambo muhimu sana. Ibada haiendi bila tahara. Unaweza kufikiria kwamba umefanya tahara, kumbe umekosea mahali na hujui, lakini ilmu wake iko pale pale. Allah subhanahu, ndio tunasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atuhukumu kwa rehema zake, maanake akitufuata na uadilifu sisi si chochote, hatuendi popote, tutakuwa ni wenye kubanwa na kaburi na vitu kama vile. Ama matendo ambayo yanakuwa ni yenye faida katika kaburi, Amirul Mu'minin alayhi salam anasema kwamba anayesoma Suratun Nisa kila Ijumaa atakuwa salama kutokana na kubanwa na kaburi. Kwa hiyo Suratun Nisa kumbe inasaidia siku ya Ijumaa, kama siku ya leo kwamba mtu aisome Suratun Nisa inamsaidia kuepukana na nini? Na kile kibano cha kaburi.
ambayo ni sura ya 4 katika
Ni sura ya 4 katika Qur'an, kwamba Suratul Fatiha, kisha nakuja Suratul Baqara ni sura ya pili, kisha Ali Imran, alafu An-Nisa.
Bakara, Ali Imran.
Kwa hiyo mtu aisome ile sura, ni ndefu ndio, lakini pia min babil faida. Wanasema kwamba atakayesoma aya herufi moja anapata thawabu nyingi sana. Ikiwa ameisoma akiwa katika udhu na amesimama, yani kusimama kwamba yuko katika swala, anapata kila herufi anaandikiwa thawabu 100. Kwa hiyo ni kitu kina faida, ni kitu kina faida sana. Akiwa atasoma kama ameketi na yuko katika udhu, anapata thawabu zake ngapi? Thawabu zake 50 kila herufi. Sasa ukihesabu, angalia hiyo sura, hata aya moja tu, hesabu kila herufi 50 50, una thawabu ngapi Sheikh? Lakini wasisahau kwamba pamoja na mambo haya kuna matendo ambayo yanafanyika na yanakuja yanafuta matendo yetu. Jana nafikiri tulitaja Sheikh Suleiman kuhusu matendo ambayo yanafuta amali za miaka 70, kuzungumza sehemu ambazo kwamba kaburini, wakati kuna shughuli za maiti zinaendelea, ama msikitini kuzungumza mambo ya dunia, ama wakati adhana inaadhiniwa mtu akawa anazungumza. Tunapomweleza kuhusu haya matendo anaona kwamba thawabu ziko rahisi, lakini kufutwa nako ni rahisi pia. Kufutwa ni rahisi, kubaki ndio wenyewe wanasema kwamba kuwa wa kwanza ni rahisi, sasa kubaki wa kwanza ndio kazi, kuhakikisha, kwa sababu kuna wengine wanakimbilia pale pale. Kuna shetani naye anataka kuhakikisha kwamba habita amali, ameziharibu zile amali zote, ameziporomosha, zimeenda. Pamoja katika mambo hayo ni kutowaelewa, kutoa heshimu wazazi, kuzungumza msikitini mambo ambayo ni kusababisha fitna baina ya waumini, ni vitu ambavyo vinachoma zile amali, vinaenda kabisa, vinakuwa havina. Kuna bwana fulani aliota kwamba shamba lake limechomeka, amefanya bidii lakini shamba lote limechomeka. Tafsiri ya ndoto ikawa ni kwamba amali kumbe zinakuja mara moja, ikiwa imeenda na imeenda, imefuta. Sasa unaanza kuwa na negative, yani unadaiwa mwanzo wa mali, alafu ndio uanze tena umri wako. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na haya. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya mambo haya, tujizatiti kujiepusha na yale ambayo yanaondoa hizi amali.
Tutakwenda kwenye mapumziko kisha tarudi. Usiondoke mpenzi mtazamaji, Tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu inshallah, baki papo hapo.
Je, umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata vitabu vya dini ya Kiislamu? Usihangaike. Bilal Muslim Mission of Kenya wako na duka la vitabu pamoja na maktaba.
ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول.
Njoo Bilal Islamic Information Center iliyoko mtaa wa Kibokoni, barabara ya Samburu hapa mjini Mombasa ili ufaidike.
Karibu tena mpenzi mtazamaji katika sehemu ya pili ya kipindi hiki, kipindi cha mashukio ya akhera, ukiwa nami Suleiman Ali na kama ada ni shekhe wetu na ustadhi wetu Ustadh Hassan Roki. Kwa mara nyingine tena tunamwambia karibu.
Asante sana. Amali nyingine ambayo inathibitika kwamba ama inaonekana kuwa na faida kuepusha adhabu ya mbinyo wa kaburi ni kusoma Suratu Zukhruf. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwepusha huyu bwana kutokana na majoka ya ardhini na kubanwa katika ardhi. Imesimuliwa ni riwaya za Mtume Muhammad. Pia kunasemekana kwamba mtu atakayesoma Suratul Qalam katika swala za faradhi, Nun wal Qalam, ile Nun wal Qalam ile akisoma katika swala zake za faradhi au swala zile za matukio ya ajabu ajabu, kwa mfano kuna kumeshikwa mwezi na nini, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsababishia kuwa na wepesi katika kaburi lake kwamba ataokolewa na mbinyo wa kaburi. Imam Jafar as-Sadiq alayhi salam amesema kwamba mtu akifariki kati ya machweo ya jua ya siku ya Alhamisi na machweo ya Ijumaa, ni baina, yani siku ya Ijumaa hii kwamba Alhamisi jua limezama, imeanza Ijumaa, sio Kiarabu, na ndio Lailatul Jumaa, tunasoma dua Kumail. Kama atafariki hapa mpaka kule, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atafanya nini? Atamwokoa na yani tunatumuomba Mwenyezi Mungu atufishe katika siku kama hii, yani kama ajali yetu imefika, kwa sababu la shaka ajali itafika, lakini ajali Allah Subhanahu wa Ta'ala ifike wapi? Siku ya Ijumaa, ili ikifika siku ya Ijumaa tufanye nini? Tusamehewe, tuondolewe hii adhabu ya kubinywa na kaburi, kwa sababu unaambiwa itabinywa mpaka mbavu ziwe zinapitana. Nafikiri watu wanaojua mbinyo, unapokuwa katika watu wengi ukawa unabanwa, unasikia maumivu, unajisikia, lakini sasa pale inakunjwa vizuri na unasikia uchungu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe. Imam Sadiq anasema atakaye kufa, sasa tutafanya nini? Ni tuombe Mwenyezi, kwa sababu hii ipo nje ya mikono yetu. Tutamwomba Mwenyezi Mungu inshallah sote tuwe tutapata shahada katika siku ya Ijumaa inshallah. Kisha Imam Ar-Ridha alayhi salam anasema kwamba ile swala ya usiku wa manane, salatul layl, imependekezwa sana kwa sababu ina faida nyingi sana katika kumwokoa mtu. Ni sunna kubwa sana, ni muakkad. Maimamu nafikiri wamekuja wamesema kwamba si katika sisi asiyeswali salatul layl, si katika sisi asiyeswali salatul layl. Yupo mwanazuoni mmoja alikuja akafundisha, nimemsahau jina lake kidogo, lakini kisa amekielezea Sheikh Jalala kwamba aliingia darasani kuja kufundisha, lakini kila akijaribu kuja kufundisha akawa analia, anashindwa kabisa na kufundisha. Kwa nini? Sasa wanafunzi wameshangaa, huyu mwalimu ana nini leo? Huyu shekhe ana nini leo? Ni marja mkubwa, najua watu wanafanya dars kharij pale kwake, lakini sasa hawezi kufundisha, si kawaida. Wakamuuliza, vipi, kuna nini? Akasema, leo nimekosa kuswali salatul layl. Mimi leo nimekosa kuswali salatul layl, sasa nikawa nahisi kwamba nahukumika, najihisi vibaya, nitakujaje kuja kuwafundisha nyinyi wakati mimi kuna wajibu ambao umenipita. Kuna watu wengine salatul layl anasema tangu nizaliwe mpaka nimefika hapa sijawahi kukosa salatul layl. Kwa hiyo swala ndio ilikuwa yake ya kwanza kuikosa. Ni kitu ambacho sisi lazima tunani, kwa sababu salatul layl yenyewe ndio kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Afika katika Qur'an amemwambia Mtume asimame nusu ya usiku wake au apunguze kidogo, na wakati mwingi awe anataja dhikri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika ni Suratul Muzammil, sio? Naam, ameambiwa mwisho mwisho. Kwa hiyo asimame katika kisimamo cha usiku. Maadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha mtume wake, hiki ni kitu ambacho kina khair. Na hapa riwaya zinasema kwamba inasaidia katika kaburi, kwamba Siku hiyo Mwenyezi Mungu asi. Nafikiri kuna mwanazuoni mmoja kama si Alama Burujerdi, kama si Ayatullah Burujerdi, ni Marash Najafi, ambaye aliyetoa wasia kwamba nikifa nizikwe na mswala wangu ambao kwao kwa miaka umri wangu wote nimekuwa nikiswali juu yake salatul layl. Yani kumbe yeye alikuwa kila siku ya maisha yake anataka ule mswala labda unakwenda unakuwa ni hoja mbele ya wale malaika kwamba huyo alikuwa akiswali salatul layl, na kwa ni yenye kumsaidia. Kuna sema kwamba kama mtu atakuwa atamka mwisho wa usiku na akaswali salatul layl, Allah atamuokoa kutokana na kubanwa ndani ya kaburi na kumpa kinga kutokana na moto wa Jahannam. Kisha Mtume Muhammad amepokea akisema kwamba ikiwa mtu atasoma Suratu Takathur kabla ya kwenda kulala, Suratu Takathur, bismillahir rahmanir rahim, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawna al-jahim thumma latarawnaha 'ayna al-yaqin thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Hii ndio sura ambayo mtu akisoma kabla hajalala, basit, imechukua sekunde kama 5 kuimaliza sura hii kuisoma. Kwa kabla hajalala akisoma hii sura, Allah subhanahu wa ta'ala atampa malipo gani? Ya kumuondolea mbinyo wa kaburi. Sura Takathur, sura basit, sura fupi,
Yani yule ambaye atasema pengine Suratu Nisa ni ndefu,
ni ndefu, ndio siwezi kwa kasi.
siwezi kusoma kwa kasi, kuna mbadala ambao ni
Kuna mbadala ambao ni sura Takathur. Kila siku, kila usiku kabla hajalala aisome hii, afumbe macho akalala. Tunasema kwamba mwanadamu awe ana kitu kinachoitwa muhasabatu nafsi katika maisha yake, kwamba anajihesabu nafsi yake. Ikifika jioni awe anaweza akatathmini maisha yake. Leo nimeshinda, nimefanya, afikirie kila, yani kuanzia asubuhi, kila akifanya dhambi anaandika, kila akifanya jambo jema anaandika. Asijipendelee, kwa sababu asijidanganye mtu. Ukijidanganya unajidanganya mwenyewe, Mwenyezi Mungu anajua. Lakini wewe jiwekee kwamba mimi nimefanya maasi ya fulani, nimefanya thawabu fulani, huku ni thawabu, huku ni maasi. Kisha unakuja unaweka mstari katikati siku ya mwisho, mwisho wa siku unakuja unaangalia, mimi leo nimefanya mema 50, lakini maovu yangu yamefika 80. Kwa hiyo lao nitakufa leo nitafanya nini? Nitaadhibiwa. Kwa kesho anaweka azma kwa Mwenyezi Mungu, anasoma istighfar mara 70, astaghfirullah rabbi wa atubu ilayhi. Anakuja anasoma la ilaha illallah labda mara 100 kwa sababu ya kufuta zile dhambi zake. Allah subhanahu wa ta'ala yaghfiru dhunuba jamia, anasamehe kila kitu. Kwa hiyo kesho anajaribu kupunguza ile maasi mpaka inafikia kiwango kwamba anakuwa na maasi kidogo na matendo mema ni mengi. Sasa anakuja mpaka anakuwa hana madhambi katika siku yake ile anayokumbuka, kwa sababu mara nyingine tunakuja tunafanya madhambi ambayo hatuyaoni. Nakumbuka katika riwaya ya Mtume anasema kwamba nini, ria ni shirki ndogo, imejificha sana, kwamba ni anaifananisha na mdudu mweusi katika jiwe jeusi, juu ya jiwe jeusi kwenye usiku wa kiza totoro kisichokuwa na mwezi. Kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho kinatisha, hatuwezi tukakijua, hakionekani kwa rahisi. Unaweza ukafanya kitu hapa unakifanya kwa sababu watu waone. Unajua, unaweza ukainua mikono yako juu kwenye dua ili watu wajue kwamba huyu jamaa hii dua amehifadhi yote, mashallah. Huyu jamaa ni hatari sana. Nakuwa kama yule jamaa yule wa msikiti yule walikuwa wamejenga msikiti na ndugu yake Musa na Ibrahim, na yeye anaitwa Jumaa. Sio kile kisa maarufu kinazungumza sana ndugu zetu Masuni, nimekisikia sana kwa mashehe wetu Masuni. Wanasema sasa siku ile akasoma Suratul A'la, akaja akafika mahali akasema inna hadha la fi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa. So jamaa akaona kwa nini hawanitaji na mimi pamoja na Ibrahimu na Musa tumejenga msikiti pamoja, kwa nini wanataja wawili pekee yake? Sasa siku moja akaja na kiboko. Akaja na kiboko akasema huyu imamu leo Ijumaa inayofuata asiponitaja huyu atanitambua. Na akakaa ile safu ya mbele. Sasa imamu siku ile Mwenyezi Mungu akampa ilham, akasoma Suratul Jumaa. Kuna ile kipande ya ayyuhalladhina amanu idha nudiyatis salat min yawmi jumaa fasau ila dhikrillah. Basi aliposikia tu yawmi jumaa, ile swala ilivunjika pale, alipiga kelele ya oh, asante sana imamu, hongera sana. Kila siku namtaja Musa na Ibrahim, lakini leo umenitaja mimi, tumejenga sote msikiti. Sasa kumbe alikuwa anataka atajwe kwamba amejenga ule msikiti. Watu wengine wanapokuwa wanatoa sadaka, kama Imam Al-Hasan alayhi salam, kuna mtu alikuja akaomba, akagonga mlango wake, akasema ana haja. Kwa Imam, inasemekana kisa hiki amekisimulia Sharif Aidarus mzee mwenye katika hotuba zake.
Anasema kwamba Imam akafungua mlango kidogo tu, akatoa mkono akamwambia, mimi hiki ndicho nilicho nacho kidogo hiki, na sitaki nikuone na usitaki kuniuliza mimi ni nani, wewe nenda zako. Akampa. Kwa hiyo hakutaka kumuona. Kwa nini hakutaka kumuona? Kwa sababu hakutaka yule mtu wajuane, wakaja wakaonana, alafu unajua nikikusaidia na nakujua nikikusaidia, ukile ukiniona unakuwa na wasiwasi, unataka kunisalimia pia unanisalimia kwa heshima. Kwa sababu ya nini? Unahofia labda nitasema kuhusu ule msaada, unahofia labda nitakuona mbaya. Kwa hiyo inabidi yule anayetoa, hadithi nasema atoe kwa mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Nafikiri Biblia pia imetaja kitu kama hiki, nafikiri vitu kama hivi, kwa sababu ni dini zilizo hukumu zimetoka kwake, ni ikhlas, yani ufanye na mtu asijue, toa wakati wa giza. Imam Zainul Abidin akizikwa alionekana akiwa na nini? Na alama kwenye mabega, na alama kwenye mabega. Kumbe usiku usiku anakuwa anabeba chakula akiwapelekea maskini. Wale mayatima wakufa walijua kwamba Imam Ali amefariki kwa sababu ya nini? Kwa sababu hakuji tena tende na mikate usiku. Wanaanza kuuliza yuwapi yule aliyekuwa akituletea mikate na tende usiku. Yaani maimamu wetu walikuwa wanafanya amali za kheri usiku wakati wamejificha, hakuna mtu anayeona, kwa sababu wakati ule hakuna ile ria kwamba unaonekana unataka kusifika, umetoa milioni 1 basi upigiwe makofi. Utakuwa utauliza Mwenyezi Mungu, amali zangu ziko wapi? Atakwambia ushalipwa, wewe si ulikuwa unataka sifa, umelipwa na sifa. Yaani unaharibu. Ndio hivi vitu ambavyo nilikuwa nakwambia watu lazima wawe waangalifu. Unaweza kuwa unafanya hii, unasoma Suratul Nisa kila siku, ni sura ndefu, umepata tabu, lakini ukitoka pale huna kitu, kwa sababu umewafanyia watu. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama anakuambia nenda kwa wale ulikuwa ukiwafanyia hizo amali, wakulipe, rudi kwao wakulipe matendo yako, maana huku nifanyia mimi. Ikhlas katika amali ni muhimu sana. Kwa hiyo tunasema kwamba kusoma hii Sura Takathur inasaidia, si lazima mtu aende akafanya nini, akakae chini akiona ni ndefu, anasoma Sura Takathur anamaliza. Nasema kwamba mtu atasoma dua ambayo imetajwa, dua ile ya amali ambazo zinathibitisha kuwa na faida wakati wa kifo na kupunguza tabu zake. Tulisema ile adatu likulli haulin la ilaha illa Allah mara 10 kila siku. Tukasema kwamba mtu anaweza kaamua tatu tatu, mwisho akamaliza na 10 ile. Ikiwa ataisoma hii mara 10 kila siku, tumesema kwamba na thawabu zake, atasamehewa madhambi makuu 4000. Allah subhanahu wa ta'ala atamuokoa na mabalaa 100,000 wakati wa nini? Wakati wa kufa kwake. Na Allah subhanahu wa ta'ala atamuokoa kutokana na mbinyo wa kaburi na mambo mengi sana. Kwa hiyo hii dua ni muhimu sana. Sijui bado tuna wakati Sheikh.
Sasa hivi tumemalizia, muda umeshatuondoka.
Naam. Naam.
Lakini tu kama mimbabi faida na kukumbusha ni kwamba dua zote hizi na amali zinapatikana kwenye hichi kitabu cha Mashukio.
Ndio. Mashukio ya akhera zimetajwa, na nafikiri pia akirudi katika Mafatihul Jinan atazipata amali nyingine bora zaidi zimetajwa, na akisoma aslan, kuna amali ukisoma unahisi kwa nini sikuanza mapema sana, kilikuwa kiko wapi kitabu hiki, sikujua, ukaanza kupata faida na vile.
Naam.
Lakini inshallah tutaendelea katika
Tutashukuru sana Sheikh. Kufikia hapo tutakuoma mpenzi mtazamaji, na insha Allah hadi panapo majaliwa yake Maulana tutaweza kuendelea. Tunakuaga kwa kusema assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Na wapana taarifa japokuwa walikufa, walikuwa wana sifa njema ilotimia. Na wapana taarifa japokuwa walikufa, walikuwa wana sifa njema ilotimia.